Poa, niambie mwanangu.
Fresh, naona kama vile leo vibe limekuwa kubwa sana.
Vibe limekuwa kubwa kutokana leo Ki amepata goli.
Ha?
Ndio maana vibe limekuwa kubwa sana. Naona kama mashabiki wanapiga makelele, Azizi kapata goli. Walipiga kelele sana kutoa hela nyingi tumetoa hatofunga, lakini leo Mwenyezi Mungu kamjalia kafunga. Mchezaji siku zote katika timu inakuwa na muunganiko. Naona kidogo Azizi anaanza kuingia kwenye muunganiko.
Wanasema kuwa Azizi ni mchezaji wa kawaida.
Ujue mshabiki hauwezi ukamzuia kuongea. Kila mtu anaongea na anachojisikia. Kwa hiyo huwezi ukamzuia anachokiongea. Tunashukuru Mungu tumeshinda goli tatu, tumepata pointi tatu. Tunashukuru Mungu, tunaangalia mechi zinazofuata mbele ya safari.
Wanasema Mayele kumzuia kutetema si jambo rahisi sana. Ametetema tena leo kwa mara nyingine.
Mayele ni mfungaji na siku zote mfungaji anapofunga magoli kama vile ndo anapojisikia raha. Confidence ndo inapozidi. Leo tumecheza na Mtibwa, tumetengeneza nafasi nyingi, tumetumia nafasi tatu. Tunashukuru Mungu kwa tulichokipata. Tunaangalia mechi inayokuja Jumamosi na Zalani tunarudiana nao hapa, afu tarehe 29 tunaenda Mbeya tunakutana na nani EF na EF kwenye ligi kuu.
Mchezo wa ligi. Shukrani sana.
Haya, asante sana. Kwa majina naitwa Mboto almaarufu Hussein.
Bana, mechi yenu kesho mnyama anacheza na Prisons. Umenielewa? Unahisi kwamba kesho mnyama anaweza akatoboa kwenye game yake sababu amekuwa na matokeo mabovu sana anapokutana?
Sio nahisi mnyama kesho wanakufa. Tena goli moja kama kawaida ya Prison. Prison kwa mimi ni Prison nawapenda jinsi wanavyocheza mpira. Mimi mwenyewe nilikuwa naomba Prison asishuke daraja.
Ha?
Na Mwenyezi Mungu amelisikia dua langu, Prison amebaki katika ligi kuu. Prison ujue sio kwa Simba tu. Prison anamkazia Yanga, Azam, Simba, lakini kwa Simba kidogo ndio anapata na tabu sana. Na imani Mbeya kesho Prison atatupa raha.
Kwa hiyo kibarua cha mtu kinaweza kaota nyasi Mbeya au
Kibarua cha mtu kesho kwa ndugu yangu, baba yangu, maana yule mimi yule ni baba yangu. Mimi naitwa Hussein Juma, kwa hiyo na yule anaitwa Juma Mgunda. Kwa hiyo mimi yule mshua wangu na mheshimu, lakini kesho nitamwambia nitamwomba radhi. Na sisi tunawaomba Simba, tunawaomba popote mlipo, kama mnatusikia, muacheni Juma mpaka tarehe 23 Oktoba, tuna shughuli naye.
mpige kwenye mshono.
Tunaomba popote mlipo, Ahmed Ally popote ulipo na jopo la Simba Sports, tunaomba Mgunda abaki mpaka Oktoba 23, tuna jambo naye kwa Mkapa.
No. Umemaliza.
Tumemaliza kwa hilo. Narudia tena, naomba popote mlipo, management yote ya Simba Sports, muacheni Mgunda mpaka tarehe 23, tuna jambo naye kwa Mkapa.